Nzige walikuwa wamekula vyote, parare walikuwa wamekula vyote. Bwana akasema, hapana, nimebadilisha nia. Watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu hawataaibika tena. Sitaruhusu Jesus Power iaibike tena. Sitaruhusu wateule wa Jesus Power wang'ang'ane tena. Akasema watu wangu hawataaibika tena, watakula watashiba, watakuwa na nafaka. Haleluya! Watakuwa na divai mpya, watakunywa, watajenga manyumba, watalima mashamba na watavuna, watapanda mizabibu na watavuna. Bwana hatakubali mapenzi ya adui yakaweze kutimia. Hawezi kubali. Mwaka huo kuthibitika, Bwana atakubali. Bwana atakubali. Nasema Bwana atakubali. Nasema Bwana atakubali. Neno la Bwana linasema walipotoa hesabu, nothing was missing. No one was missing. When they took account, none was missing among them. None was missing. Nothing was missing. Mwaka huu ukiweka hesabu, hakuna kitu ambacho kitakosekana. Nasema mwaka huu ukiweka hesabu, mwaka wa kuthibitika, hakuna kitu ambacho kitakosekana. None was missing. Nothing was missing.
Amen.
Adui huja kuiba. Adui huja ili akaua, ili akaharibu. Lakini sikia, mwaka huu hesabu itakuwa kamili. Hakuna kuibiwa, hakuna kuua maono yako, hakuna kuua ndoto zako, hakuna kuharibu ndoto zako, hakuna na hakuna. Nasema hakuna na hakuna. When they took audit, none was missing. Nothing was missing. Hatatuibia Jesus Power. Ameibia vya kutosha. Nasema ametuibia vya kutosha, na tunarejesha vile ambavyo ametuibia. Nasema tunarejesha, tunarejesha mwaka huu, tunarejesha. Nasema tunarejesha, tunarejesha. Mtunga Zaburi akasema ilikuwa kama ndoto wakati Bwana alirejesha hatima ya Zayuni, ilikuwa kama ndoto, tukawa kama watu ambao tunaota. Wakati ule ambao Bwana aliinua Jesus Power, wakati ule ambao Bwana aliinua vipawa Jesus Power, wakati ule ambao Bwana aliinua mamilionea Jesus Power. Neno la Bwana linasema, Zaburi anasema kwamba na ashukuriwe Bwana ambaye hakuruhusu mapenzi ya adui yakatimia. Na ashukuriwe Bwana, na ashukuriwe Mungu wa Jesus Power ambaye hataruhusu mapenzi na mipango ya adui ikaweze kufanikiwa, ambaye hataruhusu mipango ya wachaa na washirikina ikaweze kutimia. Na ashukuriwe Mungu wa Jesus Power, Mungu wa Jesus Power anayenena na kutimiza. Nasema anayenena na kutimiza. Mfanyikazi wa Elisha akaambia akasema, "Alas, alas, my master, kuna jeshi kubwa limetuzingira, kuna farasi wametuzingira." Haleluya! Kuna magari ya moto ambayo yametuzingira. Haleluya! Elisha akasema, "Ah, mtumishi wangu, usibabaike, usibabaike, usiwe na wasiwasi, usiingie na wasiwasi, maana haitatimia vile ambavyo wamepanga, haitatimia vile ambavyo umeona, itatimia vile ambavyo Mungu wetu ametupangia." Kaona mfanyikazi hawezi kuunganisha vizuri, akamwombea na akasema, "Bwana, naomba fungua macho, fungua macho yake." Akaona wale ambao wako upande wetu, haleluya, ni wengi kuliko wale ambao wako kinyume nasi. Wale ambao wako upande wetu, wale ambao wanatupigania, wale ambao wanatuhifadhi ni wengi kuliko wale ambao wametuzingira. Bwana atakubali. Hata wakiwa wengi namna gani, hata wakiwa wamejipanga namna gani, Bwana atakubali. Wameshindwa, nasema wameshindwa, nasema wameshindwa, wameshindwa na milele wameshindwa. Wamejipanga Itaenda vile ambavyo Mungu amepanga. Umeota nini? Umeona jeshi kubwa. Umeota nini? Unaona unafukuzwa. Umeota nini? Unaona uko kwa mapango. Haitatimia vile ambavyo umeona. Haitatimia vile ambavyo umechora hiyo picha kinyume, haitatimia. Nasema haitatimia, ni mapenzi ya Bwana yatatimia. Yesu akasema mkiomba, ombeni kwamba na mapenzi yako Bwana yatimie duniani kama huko mbinguni. Kama huko mbinguni. Nasema kama huko mbinguni. Ikaandikwa kwamba none of his bones will be broken, nor face decay. None of his bones shall be broken, nor decay. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamsulubisha Yesu, wakija kuvunja miguu, maana hiyo ilikuwa desturi yao. Wakivunja wa kwanza akaanza kulia, na wa pili akaanza kulia, lakini walipofika kwa Bwana Yesu, amen, wakiangalia amekwisha peana roho wake kitambo.
Amen. Amina.
Ikawa kama ameshapeana roho, hawezi ukavunja miguu yake, hawezi ukavunja mifupa yake.
Amina.
Haleluya! Na ilivyoandikwa ikatimia. Maana Bwana aliandika katika Zaburi kwamba none of his bones shall be broken, none of his bones shall decay.
Amina.
Ilivyotimia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, inaenda kutimia kwako, inaenda kutimia kwako. Wamepanga kuvunjavunja vitu vyako, wamepanga kwamba unasambaratika, haitatimia, maana imeandikwa. Nasema imeandikwa, nasema imeandikwa, haitatimia. Bwana anakuwazia yaliyo mema, na ni mema tu ambayo yatatimia. Nasema ni mema ambayo yatatimia. Hakuna maovu kwa nyumba ya Israeli, hakuna mabaya kwa nyumba ya Yakobo. Nasema hakuna maovu kwa nyumba ya Israeli, hakuna mabaya kwa nyumba ya Yakobo, hakuna ushirikina kwa nyumba ya Israeli, havitatimia,
Amen.
havitatimia. Bwana asifiwe. Wakaweka jiwe kubwa, wakasema alidanganya kwamba atafufuka. Wacha tuone huyu mlongo kwamba atafufuka, tuone kama atafufuka, maana alisema baada ya siku 3 atafufuka. Yesu akafufuka,
Amina.
akasema mimi ndiye niliyekufa, lakini sasa ninaishi, na si kama naishi tu, naishi milele.
Amen. Yes.
Mimi ndimi Alfa, mimi ndimi Omega, I'm the beginning and the end. Haleluya. Akawaambia kwamba haikutimia vile ambavyo alitarajia kwamba nitabaki kwa mauti. Haikutimia, imetimia vile ambavyo Baba alikuwa amenipangia. Amen. Sasa ninaishi na naishi milele, hautakufa.
Amen.
Bwana asifiwe. Watoto wako wataishi miaka mingi, wewe utaishi miaka mingi.
Amen.
Naongea na mtu ambaye amepewa ripoti na daktari. Naongea na mtu ambaye kitu ambacho hakina tiba kimemwangukia, hautakufa, utaishi. Nasema naongea na mtu, hautakufa, utaishi na utaishi miaka mingi, na utaishi miaka mingi, utaishi miaka mingi. Nasema utaishi miaka mingi, utaishi miaka mingi ukishuhudia wema wa Bwana, ukishuhudia wema wa Bwana. Nasema ukishuhudia wema wa Bwana. Lazaro, ugonjwa huu si wa mauti, lakini Lazaro akafa. Ugonjwa huu Lazaro si wa mauti, lakini Lazaro akafa. Mariamu na Martha wamelalamika, wameteta, Bwana ungalikuwa hapa na mapema na ndugu yetu hangalikufa. Bwana ungaliitikia na mapema na ndugu yetu hangalikufa. Bwana ulichelewa, matatizo yametukumba. Bwana ulichelewa, huyo ambaye unampenda ameshakwenda. Yesu akawaambia, msijali, itakuwa salama na wenye haki, itakuwa salama, maana mimi ndiyo ufufuo na mimi ndimi uzima. Mkiamini Lazaro alikuwa si wa kufa, lakini mwishowe akafa. Lakini si neno. Bwana akasema ile picha itabadilika, ile picha itabadilika. Lazaro ni wa kuishi na ataishi, na Lazaro akafufuliwa na akaishi.
Amina.
Nini ambacho kimekufa? Nini ambacho shetani analinga anasema kwamba ameua? Haleluya!
Amen.
Nasema nini ambacho shetani analinga anasema amekumaliza? Not yet. Who has the final say? Jehovah.
Amina.
I say Jehovah has the final say.
Amina.
I say Jehovah has the final say.
Amen.
Hallelujah. It is not yet over. And if Jehovah says it is over.
Amen.
I said it is not yet over. And if Jehovah says it is over.
Amen.
Itakuwa salama.
Amen.
Itakuwa salama. Itakuwa salama. Nasema wateule, itakuwa salama. Nasema wateule, itakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia Petero, ameomba kwamba akupepete kama ngano. Ibilisi ameomba ombi moja kwamba akupepete wewe kama ngano, lakini Petero, sikia, nimekuombea haitatendeka, nimekuombea haitafanikiwa, nimekuombea ile picha itabadilika, nimekuombea. Ameuliza, ameomba akupepete kama ngano, lakini nimekuombea hiyo picha itabadilika, ile picha haitatimia. Nami nakuombea, nasema nami nakuombea, ile picha inabadilika usiku wa leo, ile picha inabadilika. Nasema ile picha inabadilika. Yesu akasema nimekuombea, na Petero ukawa na ujasiri, maana ile picha ambayo aliomba haitatimia maishani mwako. Ni picha ya yule ambaye alikuita ambaye itatimia maishani mwako. Na Petero akashinda.
Amen.
Nasema na Petero akashinda. Tunaenda kushinda, tunaenda kushinda. Amepepeta pepeta Jesus Power, lakini Bwana ametuombea, lakini Roho wa Bwana ametuombea. Ile picha yake ambayo alikuwa anatarajia haitaingiliana. Nasema haitaingiliana. Amekupepeta pepeta ili picha yake ingiliane, lakini Bwana amekuombea, Roho amekuombea, nami nakuombea, haitaingiliana. Nasema haitaingiliana,
Amen.
itaenda vile ambavyo Bwana amepanga. Nasema itaenda vile ambavyo Bwana amepanga.
Amen.
Bwana asifiwe. Itaenda vile ambavyo Bwana anakuwazia, itaenda vile ambavyo neno linasema, itaenda vile ambavyo Bwana ametabiri, itaenda vile ambavyo umeona kutoka kwa Bwana, itaenda vile ambavyo umesikia kutoka kwa Bwana. Haitaenda vingine.
Amina.
Nasema haitaenda vingine, haiwezi ikaenda vingine.
Amen. Yes.
Nasema haiwezi kwenda vingine, na nakataa kwamba haitaenda vingine. Nasema nakataa, maana tumepewa mamlaka. Chochote ambacho nakataa duniani na mbinguni kitakuwa kimekataliwa. Tunakataa mipango ya adui, tunakataa mipango ya shetani, tunakataa mipango ya wanadamu ambayo iko kinyume na wateule.
Amen.
Amen. Paulo akasema msiogope, meli kuvunjika itavunjika, vitu kuharibika vitaharibika, lakini kitu kimoja msiogope, hakuna mtu ambaye atapoteza uhai wake, hakuna mtu ambaye atapoteza uzima wake. Kuvunjika, meli itavunjika, vitu kuharibika vitaharibika, hasara kuingia itaingia, lakini sikieni, nimesikia kutoka kwa Mungu kwamba hakuna mtu ambaye atakufa kwa sababu ya dhoruba hii. Na ilitendeka, nasema ilitendeka. Kwa hivyo usiogope kuvunjika vunjika kwa meli, usiogope hasara ambazo zimeingia. Mwisho wako ni mwema. Nasema mwisho wako ni mwema, mwisho wako ni mwema. Hautakuwa ni hasara, utakuwa ni faida. Nasema utakuwa ni hasara, utakuwa ni faida. Bwana mmoja anaitwa Onesimo akawa ni mtu wa hasara, lakini Paulo akasema.
Huyu kijana si mtu wa hasara, ni shetani anaweka hasara ndani yake. Nilipomwombea wokovu, faida iliingia kwake, lakini shetani, lakini adui ambaye anakuja kuiba, ambaye anakuja kuua na kuharibu, amemvamia. Niregesheni mwanangu. Paulo akasema, niregesheni mwanangu, msimtupe nje ya kanisa. Mzee mwenzangu Filemon, niregesheni Onesimo, nikae naye, nimwombee, nimfunze. Haleluya! Niweke hekima, niweke maarifa, angalau faida ile ambayo alikuwa nayo ikaweze kurudi. Na mwisho Onesimo ambaye alikuwa ni wa hasara akawa kwa faida. Bwana asifiwe. Nini ambacho kimekuwa cha hasara kinabadilika kuwa cha faida? Nini ambacho kimekuletea hasara maishani mwako? Haleluya! Mwaka huu ni faida. Nasema mwaka huu ni faida. Nasema mwaka huu ni faida. Haitaenda mkono wa adui, haitaenda barabara ya adui, haitaenda barabara ya watesi wako, haitaenda vile ambavyo wamekuchukia, haitaenda vile ambavyo wamekuonea. Bwana anabadilisha. Nasema Bwana anabadilisha na anabadilisha siku ya leo. Nasema anabadilisha na mwaka huu Bwana anabadilisha, maana amesema ni mwaka wa kudhibitika, ni mwaka wa kudhibitika. Nasema ni mwaka wa kudhibitika. Hatakubali mapenzi ya adui yakafaulu kinyume na wewe, hatakubali. Nasema hatakubali. Bwana asifiwe. Hamani akaringa na akaringa tena, mimi ndimi, mimi ndiyo kusema, najulikana na mfalme, nikisema yanatimia, nikiandika barua anaweka kidole, nikiandika barua anaweka muhuri. Hakujua kwamba Mordekai akona Mungu ambaye ni mwenye mbingu na nchi. Hakujua. Bwana asifiwe. Na maana hawajui, mimi naomba mwaka huu wakaanze kujua. Nasema mwaka huu wakaanze kujua na watajua. Nasema na watajua kile ambacho alikuwa anatarajia kwamba mfalme atamtendea kikamruka, Bwana akabadilisha, kikaenda kwa adui wake, kikaenda kwa Mordekai. Naona Bwana akibadilisha meza.
Amina.
Wamekuwazia mabaya, lakini haya mabaya hayatatimia. Bwana anabadilisha. Akachimba mashimo. Aliyeingia kwa mashimo ni huyo ambaye alichimba mashimo, akaingia mwenyewe, akaingia mwenyewe. Na mimi nakutabiria kwamba mwaka huu wamekuchimbia mashimo wataingia wenyewe. Nasema wataingia wenyewe, nasema wataingia wenyewe. Wakichimba mashimo waingie wenyewe. Nasema waingie wenyewe, nasema waingie wenyewe. Bwana atakubali uingie kwa mashimo? Nasema Bwana atakubali uingie kwa mashimo? Bwana asifiwe. Hatakubali uingie kwa mashimo ambayo wamekuchimbia. Anabadilisha, anabadilisha.
Amina.
Nasema anabadilisha, anabadilisha maishani mwetu, anabadilisha kwa mashamba yetu, anabadilisha kwa biashara, anabadilisha kwa wito wetu. Huyu Mungu ambaye ametuita ni Mungu aliye mwaminifu. Nasema ni Mungu aliye mwaminifu na mapenzi yake yanaenda kutimia. Nasema yanaenda kutimia. Bwana asifiwe. Mimi nabarikiwa. Nasema mimi nabarikiwa. Sijui wewe nawe.
Yes.
Yabesi akapewa jina, maana mama alimzaa kwa uchungu. Akasema, mwanangu, nimekuzaa kwa uchungu, nitakuita Yabeshi, ili ukawe mtu wa uchungu, ili ikawe kumbukumbu kwamba nilikuzaa kwa uchungu, kwamba nilitaabika kukuzaa. Bwana asifiwe. Yabeshi akafika mahali akachoka na maisha, maisha ya mikosi, maisha ya balaa, maisha ya kung'ang'ana. Akamkimbilia Bwana na akamulilia na akamwambia Bwana, Bwana unirehemu, nibadilishie haya maisha, maana haya maisha si yangu, nalipewa hii picha ambayo nilipewa. Bwana badilisha, Bwana badilisha, unifanikishe Bwana, nibariki Bwana, panue mipaka yangu. Na Bwana akaitikia. Nasema na Bwana akaitikia. Si Bwana akujibu?
Amen.
Si Bwana akujibu?
Amina.
Akakataa akasema, picha ambayo nilipewa na mama Tufike mahali ukatae wewe nawe.
Amen.
Wamekupa picha ambayo si yako. Bwana asifiwe. Aliomba ombi fupi na akamlilia Bwana na Bwana akamtendea. Bwana akamtendea. Bwana anaenda kututendea. Nasema Bwana anaenda kutenda. Hakuna mtu ambaye ataumia, hakuna mtu ambaye atang'ang'ana. Mwaka huu Bwana atatutendea. Bwana atatuinua. Mungu wa rehema, Mungu wa neema yote atatuinua. Amen.
Amen.
Abrahamu amekaa na amekaa na amesubiri na amesubiri, miaka inaenda, anaambiwa maneno, anachekelewa. Siku moja ameenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, nimetembea na wewe, nimekutumikia, nimekuwa mwaminifu, umenibariki sawa, lakini sina mtoto. Ni Elieza wa Dameski ambaye atakuwa mrithi. Bwana akamwambia, hiyo ni picha yako Abrahamu, hiyo si picha yangu, hiyo ni picha ambayo ni yako. Mimi niko na picha kwamba wewe utazaa mtoto, kwamba wewe utakuwa na mrithi ambaye atatokana na wewe na Sara. Amen.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, hiyo ni picha yako. Bwana asifiwe. Na saa nyingine huenda wewe umepata picha yako, lakini Bwana ataikataa. Nasema naomba Bwana aikataa. Haleluya. Saa ingine tunapata picha ambayo ni yetu. Akamwambia kwamba Elieza wa Dameski yeye ndiye atakayekuwa mrithi. Bwana akasema picha hiyo nimeikataa, picha hiyo ni yako sawa, lakini niko na picha yangu na picha yangu itatimia. Na Abrahamu akiwa na miaka 100, picha ya Mungu alivyosema, Bwana akatimiza. Bwana anaenda kutimiza.
Amina.
Bwana anaenda kutimiza. Haijalishi imechukua miaka mingapi, Bwana anaenda kutimiza. Mungu anaweza, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Mambo yote yanawezekana. Usiangalie karne ya mwanadamu, angalia vile ambavyo Bwana amenena. Nasema sikia vile ambavyo Bwana amenena. Nasema sikia vile ambavyo Bwana amenena. Maana Bwana huangalia neno lake na akalitimiza.
Amina.
Picha ya Mungu inaenda kutimia.
Amina.
Nasema picha ya Mungu inaenda kutimia.
Amina.
Mwana mpotevu ameenda na ameharibu mali ya babake, lakini babake akawa na subira, akawa anaomba akiwa na imani, anakesha akiomba vile ambavyo amekuja kukesha na kuomba, anakataa hiyo picha. Mwanangu alichukua picha yake, lakini naikataa, naikataa. Mwanangu si wa kupotea, mwanangu si wa kuharibika, mwanangu si wa hasara. Baba akaomba, baba akawa na imani. Baada ya miaka mingi alipoangalia akaona mwana mpotevu ndio huyu anarudi nyumbani.
Amina.
Picha ikawa tofauti.
Yes.
Kasema sawa, nenda mwanangu, lakini picha ambayo uko nayo naenda kuikataa,
Amen.
hautamaliza vibaya. Amen. Na hakika Bwana akamjibu. Bwana anaenda kukujibu.
Amina.
Naona wana wapotevu wakirudi nyumbani.
Amina.
Nasema naona wana wapotevu wakirudi nyumbani, maana hiyo si picha yao.
Yes.
Picha ya Mungu ndiyo ambayo inaenda kutimia.
Amina.
Picha ya Mungu, nasema picha ya Mungu, nasema picha ya Mungu, nasema picha ya Mungu. Haleluya! Bwana huyu amekaa kwa birika la maji miaka mingi, anataka kupona, hanawezi. Anataka kukombolewa, hanawezi. Hana mtu wa kumsaidia. Bwana alipomwona akamuuliza, je, ungependa kukamilika? Akasema, Bwana, unajua nini? Niko na shida, sina mtu wa kunisaidia. Watu wote ambao wako katika hili birika wako na wakwao, wako na marafiki, napojaribu kuruka naye mwingine ameshanipita. Bwana, angalau ningekuwa na mtu nisingalikuwa hapa muda mrefu. Bwana akasema, hii picha inabadilika, hautatumbukia kwa birika la maji. Inuka, chukua godoro lako ujitwike na uende zako. Picha ikakamilika, picha ikabadilika.
Amina.
Hakuna kitu ambacho Bwana hawezi, hakuna kitu ambacho Bwana hawezi kutenda mwaka huu. Nasema.
Kitu ambacho Bwana hawezi kutenda mwaka huu, anaenda kutenda. Mambo yasiyowezekana, mambo ambayo yamechukua muda mrefu, Bwana anaenda kutenda. Bwana anaenda kutenda. Walimuona amekaa muda mrefu, walimuona akizeekea hapo, wakachora picha kwamba huyu baba atazeekea hapa kwa birika la maji. Hawakujua kwamba Bwana kuna mpango na yeye. Bwana kuna mpango na wewe. Nasema Bwana kuna mpango na wewe. Bartimayo akalia, akauliza, nani ambaye anapita? Wakasema ni Yesu Nazareti. Ni Yesu Nazareti anapita Yeriko. Yeye ni yeye. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu, nyamaza. Yesu mwana wa Daudi nirehemu, nyamaza. Haleluya. Bartimayo akasema hii picha leo lazima ibadilike. Hii picha ambayo nilipewa, hii picha ambayo nilipewa lazima ibadilike. Akaendelea kupaza sauti, akaendelea kulia mpaka ule wakati ambao Yesu alimuita na akasema, hima hima, mleteni huyu bwana. Amen. Wataka nikufanyie nini? Bwana, nipate kuona Bwana. Bwana, nipate kuona tena. Bwana, niregeshee kuona kwangu. Na akasema, na imani yako imekuponya, na imani yako imekupa macho, na kulingana na imani yako pokea. Mimi naomba kulingana na imani yako leo, Pokea.
Amen. Amen.
Nasema kulingana na imani yako, vile ambavyo umeamini usiku wa leo, pokea.
Amina.
Kulingana na imani yako mwaka huu, pokea.
Amina.
Akamwambia kwamba na imani yako imesababisha, kwa hivyo kamilika. Na imani yako imesababisha, kwa hivyo pona. Na imani yako imesababisha, kwa hivyo pokea macho yako. Na imani yako imesababisha, pokea ndoa yako, pokea harusi yako, pokea utajiri wako, pokea biashara yako. Imani yako.
Amen.
Imani yako.
Amina.
Nasema imani yako.
Amen.
Nasema imani yako inaenda kubadilisha mambo.
Amina.
Inaenda kubadilisha.
Amina.
Nasema inaenda kubadilisha mambo.
Amen.
Inaenda kubadilisha mambo mwaka huu. Yanabadilika, yanabadilika. Maana imani ambayo uko nayo ni hakikisho ya mambo ambayo unatarajia, hayana budi kutimia, maana ni hakikisho.
Amina.
Naombea mtu ambaye ako na imani, hata kama ni ndogo kama mbegu ya haradali, inatosha.
Amen.
Nasema inatosha.
Amen.
Nasema inatosha. Inatosha kubadilisha mambo. Mama ameumia miaka 12. Amechekelewa, ameonewa, ametengwa, lakini siku moja akasema, hapana, hii picha lazima ibadilike. Hii picha nikikutana na Yesu lazima ibadilike. Hii picha hata si lazima Yesu aniombee, nikigusa tu vazi lake nitapona. Amen. Akasema si lazima Yesu aniombee, niko na imani ya kutosha.
Amen.
Niko na imani ya kutosha. Niko na imani ya kutosha. Nikigusa tu na Yesu alipona instant.
Amen.
Miaka 12.
Yes.
Picha ikabadilika kwa sekunde moja. Nini ambacho Bwana hawezi kufanya? Nakuuliza, nini ambacho Bwana hawezi kufanya? Bwana anaenda kutenda. Bwana anaenda kutenda. Ndio sababu Bwana anasema aliye mnyonge na aseme yeye ni shujaa. Aliye mgonjwa na aseme alipona. Aliye mwisho na aseme yeye ni wa kwanza. Aliye mkia na aseme yeye ni kichwa. Haleluya! Walio wachache waseme kwamba ni wachache, waseme kwamba ni maelfu. Ni maelfu.
Amen.
Tunabadilisha picha yetu. Nasema tunabadilisha. Hatutabaki hivyo.
Amen.
Nasema hatutabaki hivyo.
Yes.
Kunabadilika.
Amina.
Harusi zinakuja.
Amina.
Nasema harusi zinakuja.
Amina.
Haleluya. Tena nyingi. Haleluya. Tunaongezeka Jesus Power.
Amina.
Tunaongezeka Jesus Power. Maana sisi ni makundi kwa makundi. Haleluya. Tunapanuka Jesus Power. Haleluya. Tunaenda kuzaa matunda Jesus Power. Picha ambayo ametuchorea waganga na wachawi na wale wengine haitatimia.
Amina.
Na haiwezi timia.
Amina.
Kwa hivyo usiogope. Nasema usiogope.
Yes.
Nimekuja kukutabiria kwamba haitatimia.
Amina.
Haitatendeka vile ambavyo wamekubaliana. Haitatendeka vile ambavyo wameweka kafara. Haitatendeka vile ambavyo wamekupeleka mahali ambapo wamekupeleka. Haitatimia.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema haitatimia.
Amen.
Danieli, wekeni mihuri kwamba mambo yake asije hata mmoja akabadilisha. Awe ni mfalme, awe ni nani, asije akabadilisha mambo yake. Haleluya. Lakini asubuhi na mapema mfalme alipoitana, "Danieli, Danieli, je, Mungu wako ambaye unampenda, unamtumikia, amekuokoa?" Danieli akamwambia, "Mfalme, ishi milele, sikutenda hatia yoyote. Bwana ametuma malaika, amenihifadhi."
Amen.
Na picha ikawa tofauti. Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe sana. Wakawachorea moto, tanuru ya moto, ongezeni huo moto mara saba, lakini wakamwamini Bwana, wakasema tunaye Bwana ambaye atatupigania. Haitaenda vile ambavyo mmetupangia, itaenda vile ambavyo mbingu imetupangia. Na uongee na Shadrach, Meshach na Abednego wa Jesus Power. Haitaenda vile ambavyo wamekupangia, itaenda vile ambavyo mbingu imekupangia.
Amina.
Yusufu akasema, mlikusudia maovu, maana nyinyi ni waovu, lakini Bwana akakusudia mazuri.
Amen.
Maovu yenu hayakutimia. Kuteseka nimeteseka, kuumia nimeumia, lakini ashukuriwe Bwana kwamba maono ambayo alinionyesha, ndoto ambazo alinionyesha zimetimia. Mlipinga, lakini zimetimia. Niliteseka, lakini zimetimia. Mlinichora, lakini sikuingiliana. Ni picha ya Mungu ambayo imetimia. Yusufu wa Jesus Power.
Amen.
Uliona nini? Na wamepinga, inaenda kutimia.
Amen.
Nasema inaenda kutimia.
Amina.
Nasema inaenda kutimia.
Amina.
Bwana alikuambia nini? Na wameapa, inaenda kutimia, inaenda kutimia, na ni mwaka huu inaenda kutimia.
Amina.
Nasema ni mwaka huu inaenda kutimia.
Amen.
Penina amemchekelea Hana, na amemchekelea, amemtukana, amemuita majina. Mama huyu siku moja akasema, siendi nyumbani, nabaki kwa hekalu la Bwana, vile ambavyo nimekuja kukesha. Haleluya! Akamlilia Bwana, akamlilia Bwana. Eli akipita pita, akasema, wewe mwanamke, utakuja kufa kwa sababu ya mvinyo. Akasema, ah, my Lord, huyu ni mwanamke ambaye ameumia ndani. Huyu ni mama ambaye ameumia, si mwaka mmoja, si miwili, si mitatu, nimeumia. Ewe kuhani, ni mama ambaye ameumia, ni mwanamke ambaye ameumia, anamwaga moyo wake mbele ya Mwenyezi Mungu, angalau apate rehema, ili picha ambayo ako nayo ikaweze kubadilika. Eli aliposikia hivyo akasema, mama, kama ni hivyo, huyu Mungu wa Israeli na akutendee vile ambavyo umeomba. Huyu Mungu wa Israeli na abadilishe hiyo picha ambayo umeomba, nikafikiria kwamba umelewa. Haleluya! Nikakudhania kwamba wewe ni mwanamke wa mvinyo. Huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu ambaye ninamwabudu akutimizie dua lako.
Amen.
Karudi kwa hekalu akasema, mtu wa Mungu, mimi ndimi mwanamke ambaye nilisimama hapa siku moja. Ulinikuta nimekaa pembeni hapa nikiomba, ni mdomo tu, lakini maneno hayatoki. Macho mekundu kama mwanamke ambaye amelewa divai. Kumbe alikuwa ni moyo, namimina moyo wangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Bwana ulipomtabiria, ulipomtamkia, hakika Bwana alitenda, na nimerudi kwa nyumba yako. Nilimuita Samueli, maana Bwana hujibu maombi, na akabadilisha picha ambayo ilikuwa mbaya kwangu. Si Bwana akutendee?
Amina.
Si Bwana akutendee?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Penina, maana anakuchokora chokora ili picha ikaweze kubadilika.
Yes.
Haleluya. Nasema ashukuriwe Penina, maana anakuchokora chokora ili picha ikaweze kubadilika.
Na inaenda kubadilika, inaenda kubadilika. Naona ukiinuka, naona ukiinuka, naona ukibarikiwa, naona ukijenga. Haleluya! Naona watoto wako wakibarikiwa, wakiendelea, wakifanikiwa. Naona mwaka huu Bwana akikuinua, naona mwaka huu Bwana akikuboresha. Nasema naona mwaka huu mambo yakibadilika, yanaenda kubadilika, yanabadilika by force.
Amen.
Nasema by force, yanaenda kubadilika.
Amen. Amina.
Nasema by force, yanaenda kubadilika. Daudi haufai, Daudi hauhesabiki, Daudi hauna chako kwa nyumba ya Yese. Lakini Bwana akasema usijali, nitakuja kuibadilisha, nitaibadilisha. Vile ambavyo nimekuchorea haitakuwa hivyo, hautakamilisha hivyo. Haleluya! Na siku moja aliyekuwa mchungaji wa kondoo akawa ndiye mfalme Israeli.
Amina.
Picha ikabadilika, picha ikabadilika, inaenda kubadilika, inaenda kubadilika, inaenda kubadilika.
Yes.
Baba, nakushukuru, nasema asante, maana unaponena unanena kwa utakatifu wako Bwana, na Bwana umenena kwamba ni mapenzi yako Bwana ambayo inaenda kutimia, bali si mapenzi ya adui, na hutaruhusu mapenzi ya adui yakaweza kufanikiwa. Na Baba, naomba kwa ajili ya watu wako Bwana, vile ambavyo umewapangia, vile ambavyo umewakusudia, vile ambavyo unawazia Bwana, na Bwana ikatimie, na Bwana ikatimie, isiwe vingine, isipanguliwe Bwana, isipanguliwe Bwana, vile ambavyo umenena, na Bwana ikawe hivyo, vile ambavyo imeandikwa, Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo, isibadilike Bwana, isipanguliwe Bwana, maana unapoweka Baba muhuri wako mfalme, hakuna wa kuvunja. Umeshaweka muhuri wako Bwana, ukasema ahadi zako ni ndio na amina katika Kristo Yesu. Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo. Baba asante, oh Baba asante. Bwana Mefibosheth akawa amekata tamaa, akasema yeye ni mbwa tu, yeye ni mtu mfu, hafai, maana wameiba vyote ambavyo ni vya babake, maana ameachwa akiwa masikini, maana ameachwa akiteseka. Lakini siku moja Bwana, vile ambavyo alikuwa amechorwa, ikabadilika, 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 maana agano ambalo Daudi alikuwa ameweka pamoja na babake Yonathani, Baba likanena, likaongea, likaongea, na akiwa kilema hivyo, akiwa ovyo hivyo, agano hilo Baba likambeba, likampeleka kwa meza ya mfalme, na Bwana akadumu kwa meza ya mfalme. Bwana ukautendee mtu, tendea mtu leo Bwana. Bwana, agano likaongee kwa ajili ya mtu, agano lako Bwana likaongee kwa ajili ya Jesus Power, likaongee kwa ajili ya mtu leo Bwana, likaongee kwa ajili ya jamii, likaongee kwa ajili ya biashara, likaongee kwa ajili ya maisha ya mtu, likaongee kwa ajili ya wito, likaongee kwa ajili ya vipawa, maana unaweza. Baba asante, Baba asante. Ulivyomtendea Abrahamu, Bwana watendee. Ulivyomtendea Yabeshi, Bwana watendee. Ulivyomtendea Mordekai, Bwana watendee. Bwana watendee. Ulivyomtendea Daudi, Bwana ukawatendee. Bwana watendee, watendee Jehova, watendee Bwana. Ulivyomtendea Bartimayo, Bwana ukawatendee. Bwana ukawatendee, maana unaweza. Hakuna mwingine aliye kama Bwana. Bwana, tunapokea, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea Jehova, tunapokea uponyaji wetu, ushindi wetu Bwana, tunapokea upenyo wetu Bwana, tunapokea kibali chetu Bwana, tunapokea katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Tunapokutolea matoleo yetu Bwana, bariki kazi ya mikono yetu, bariki mifuko yetu Bwana. Umesema miongoni mwetu hakutakuwa na masikini, hakutakuwa na wa